Kagecha. Wanafunzi, bibi yenu rais anawapenda sana, mnasemaje? Wanaompenda wapunge mkono, mpungieni mkono. Safi sana. Bibi yenu wapenda sana kwa sababu kazi zote za maendeleo zilizofanyika na fedha zote za serikali zimekuja zikiwa na baraka zake. Sisi tuna jukumu la kuelekeza na kusimamia katika ngazi ya jamii ili aweze kuleta matunda. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo, lakini pia tunamwombea heri na afya njema hasa katika mwaka huu wa uchaguzi. Yeye aendelee na majukumu yake, na wakati ukifika tumpe kura aendelee kuijenga Tanzania na kutupa ushirikiano wa kutosha. Sisi Kagecha tuna imani naye na tunaungana naye katika masuala mazima yote ya kuleta nchi maendeleo pamoja na Kagecha, lakini pia kudumisha amani na utulivu. Sisi tunamwombea sana afya, lakini pia achape kazi, sisi tupo na yeye. Wana Kagecha, yaliyofanyika hayo sio kwa bahati mbaya, ni kusudi la Mungu kwamba wakati umefika haya yaweze kuonekana ndani ya ardhi hii. Hii shule haikuwa na hali nzuri hapo nyuma. Nafikiri wakati tunaanza 2020 tulisema tufanye darasa moja la majaribio, na nikawaomba wananchi wa Kagecha kwamba tusisubiri kufanyiwa kila kitu, tunahitaji na sisi kufanya jambo. Sasa jambo lenyewe mkakubaliana, tulikubaliana kwamba mko tayari kufanya maendeleo, kujituma na kujitoa, muweze kushughulika na madini, ujenzi. Na mimi niliwaambia yale yanayohusu fedha mniachie mimi, na tumetekeleza. Matokeo ndio haya mnayaona. Hongereni sana. Tulivyopata shida kwa kudondoka kwa madarasa yetu kadhaa, niliwaambia kwamba tujenge sisi boma. Tukajenga boma la kisasa. Nikamwambia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, ndugu yetu Abdul Mtaka, kwamba Kagecha tuna maboma mawili, tunahitaji fedha ya umaliziaji. Lakini alileta fedha na tumemalizia, tunayaona. Tunampongeza sana mkurugenzi wetu, tunamshukuru kwa usikivu wake, lakini pia anajali watu wa Kagecha kwamba ni watu wapenda maendeleo. Kwa pale mnapofanya jambo, basi na yeye lazima alete mkono kupitia mfuko wake. Tunampongeza sana mkurugenzi, tuendelee kumpa ushirikiano. Ndugu zangu, maendeleo haya haiwezi kuletwa na mtu mmoja, na maendeleo yanaletwa na watu, na maendeleo yanaletwa kwa mshikamano na ushirikiano. Tunapohitaji kufanya shughuli za maendeleo, tafadhali twende tukafanye kwa moyo mmoja, tujitume nguvu zetu zote, kwa sababu maendeleo ni ya kwetu, shule hii ni ya kwetu, kijiji hiki cha kwetu, kata ni ya kwetu, wilaya ni ya kwetu, nchi yetu Tanzania ndiyo hii, na hii ndiyo nchi yetu. Kwa hiyo tunawajibika, tunafanya haya kwa sababu tunaipenda nchi yetu. Tunafanya shughuli za maendeleo kulikuwa na uzalendo mkubwa sana. Tuendeleeni kuungana bila kujali itikadi zetu za kivyama vya kisiasa, kujali dini zetu, lakini swala la maendeleo halina dini. Maendeleo tusiweke udini, tusiweke ukanda wala itikadi. Tufanye maendeleo kwa manufaa yetu sisi na vizazi vyetu ambavyo vinakuwa. Watoto wetu wanahitaji kusoma katika mazingira mazuri. Tumesikiliza ulicho kwa ujumbe aliotuletea hapa, maombi aliyotufanyia hapa, wanahitaji sisi tuwasaidie. Yale ambayo yapo ndani ya uwezo wetu, tuweke mipango madhubuti ya kuyatekeleza kwa manufaa ya watoto wetu na kwa manufaa makubwa sana ya nchi yetu. Hatutakuwa bora sana kama watoto wetu hatuwaonee huruma, hatufanyi yaliyo bora mbele yao. Lakini kwa upande wa walimu wetu, kitendo cha kuwa na darasa la wanafunzi 15 alafu matokeo si 100%, tuna jambo la kufanya. Darasa moja na wanafunzi 15 wanaofaulu ni kwa 93%, kuna mahala kuna shida. Tumie nafasi hii kuelekeza afisa elimu upo, hakikisheni kwamba madarasa kadri yanavyozidi kuwa machache unaongeza nafasi ya ufaulu kwa 100%. Na pale ambapo unafikiri matokeo yako hayatofika 100, Bora tuwasiliane mapema yafike 100. Kagecha kuwa na matokeo chini ya 100% na idadi ya wanafunzi alionao inaonyesha kuna kitu hakiko sawa. Kamati ya shule pamoja na walimu, uongozi wa shule, wataalamu, kaeni kama kamati. Kaeni mjadiliane, muone nini tufanye. Hatuhitaji hiyo 93% tena kwa wanafunzi 15. Wenye wanafunzi 40 darasa mpaka 45 wanapata 100%. Sisi tuna wanafunzi 15 tunapata 93%. Hizo changamoto tukaziondoe. Tufanye marekebisho, tuongeze performance kuhakikisha kwamba kwa wingi wa wanafunzi tulio, kwa idadi ya wanafunzi tulio nao, basi 100 kwetu iwe ya kwanza. Na hilo linawezekana. Ninaamini katika walimu tulio nao, na tulikuwa na upungufu wa walimu. Sasa hivi serikali imetukumbuka, tunazidi kuongeza namba. Changamoto za walimu ndani ya nchi bado ni tatizo. Serikali imetangaza nafasi za walimu, ajira mpya, lakini mpaka sasa tayari tunafanya msawazo wa walimu ndani ya wilaya yetu ili kila shule ipate idadi inayoendana endana. Kagecha tumepokea mwalimu na taarifa kwamba tunaye mwalimu mmoja.
Kwa majina naitwa Aprojanus Israeli Katoto, ni afisa elimu kata ya Rabuor. Madarasa haya mawili ambayo yamejengwa pamoja na ofisi vitasaidia kwa kiasi kikubwa. Kama unavyoona shule yetu ya Kagecha hii, miundo mbinu yake hasa madarasa yalikuwa yamechakaa sana. Kwa hiyo vyumba hivi viwili tunashukuru kwamba vitakuja kusaidia kupunguza ile hadha ya mrundikano wa wanafunzi madarasani. Majengo haya mawili pamoja na ofisi kwa jumla vimegharimu shilingi milioni 30 na laki sita, ambapo katika pesa hiyo Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Rabuor ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya Rorya binafsi kwa mfuko wake ametoa pesa yake shilingi milioni 6 na laki 5. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa namna ambavyo jitihada zake zinaendelea kuonesha kwamba ni kwa kiasi gani amedhamiria kuinua taaluma katika kata yake.
Naitwa Mwalimu Joyce Marco, mwalimu mkuu shule ya msingi Kagecha. Tumefanikiwa kujenga madarasa mawili na ofisi ya walimu kwa kutumia vyanzo vya mapato vifuatavyo. Tulikuwa na fedha ya halmashauri kwa ajili ya mapato ya ndani ya halmashauri milioni 23 na laki 2. Fedha hii imetumika katika kukamilisha vyumba vya madarasa. Lakini vile vile kuna nguvu za wananchi zilizotumika. Wananchi walileta kokoto, mawe, mchanga pamoja na uchimbaji wa msingi. Wametumia shilingi milioni 3 na laki 8. Na vile vile tuna nguvu ya iliyotumika pale kujenga ni nguvu ya muhisani ambaye ni mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Rorya ambaye ametuchangia shilingi milioni 6 laki 5 na 90. Madarasa haya mawili tumeyajenga kwa kutumia nguvu ya wananchi, muhisani pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri.
Naikamata kalamu nitunge kwa kusimama. Nina ujumbe muhimu, nina ujumbe muhimu, nina ujumbe muhimu watia kwetu uzima. Kama sio wewe Ng'ong'a, Kagecha ingekuwaje? Gerald diwani wetu, Gerald diwani wetu, Gerald diwani wetu, kwetu hapa Kamata, ulofanya si matatu ni
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.